My heart is yours. You are worthy of my praise. I exalt you, Jesus.
Kwa jina naitwa Rulea Sanga na kukaribisha sana sana katika TV yetu ya Rumafrica Online TV. Siku ya leo nimetembelea katika ofisi ya Sandlands ambayo iko Kariakoo, gerezani mtaa Lindi. Kuna vitu vingi ambavyo utakuja kujifunza au utakuja kujua kupitia mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Madam Ruti, ambaye ameweza kutembelea katika hoteli hii ya Sandlands iliyopo jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo utajifunza, pia utaweza kuona huduma zinazoendelea katika hoteli ya Sandlands Hotel.
Hata kusifu milele. Matendo yako makuu sana, si leo toka kale. Fadhili zako wewe Jehova taziimba milele. Takusifu milele. Mtenda miujiza, Takusifu milele. Ezemo, ezemo, Takusifu milele. Chineke, Chineke, Takusifu milele. Ezemo, ezemo, Takusifu milele. Imela Chineke, Takusifu milele. Ezemo Chineke.
Nashukuru sana, nimeshafika hapa Sandlands Hotel na nashukuru Mungu kwamba wamenikaribisha vizuri sana, na hapa nipo reception na nimekuta kuna magazeti hapa. I see watu wako vizuri sana. Kwa hiyo nimeanza kusoma soma hapa, kuna magazeti mengine hata sikuyasoma huko, lakini nimeyakuta hapa na nitayasoma ili niweze kupata habari mbili tatu. Nimetembelea hoteli hii ya Sandlands baada ya kupata sifa zake nyingi, na tembea pamoja na mimi, tutaenda kuona mambo mengi sana katika hoteli hii ya Sandlands.
Wewe ni mkuu sana, wewe ni Mungu, Takusifu milele. Mungu wetu mwenye nguvu, Takusifu milele. Mtenda miujiza, Takusifu milele. Ezemo, ezemo, Takusifu milele. Chineke, Chineke, Takusifu milele. Ezemo, ezemo, Takusifu milele. Imela Chineke, Takusifu milele. Ezemo Chineke, Takusifu milele. Haijalishi tumepata au kama hatukupata, tutaishi bila mashaka, tunaamini utatupa mioyo.
Na kila floor kama unavyoona kuna fire extinguisher kwa ajili ya usalama, kuna system ya kamera, ni CCTV kamera inaitwa. Kwa hiyo ndo kama hivyo kila floor. Na yes, Madam Ruti, tupo floor namba 2. Nataka nikuonyeshe hizo room unazohitaji kuziona. Tunaanza na special double room ambayo ndio hii hapa. Yeah, hii ndio special double room. Ina huduma ya friji. Kwenye friji utapata maji. Kuna pia kama unavyoona kuna kabati, system ya mawasiliano, hizo simu. Vyumba hivi utavikubali mwenyewe kwa jinsi unavyo muonekano wake ulivyokaa. Na kwa mtu atakayekuwa anaendelea kukaa labda almost more than one week, anapata huduma ya jagi au heater ambayo inaweza kumsaidia kupata maji ya moto kwa hapa. Lakini pia ukiingia kwenye vyoo vyake maji ya moto unapata anytime. Yeah, kama unavyoona. Obvious vyoo kama unavyoona vya kujiachia Madam Ruti.
Wewe ni Mungu,
Usafi wake nadhani una accept mwenyewe. Maybe kama una comment au labda kama hiki huja accept, unaweza nikakuonyesha chumba kingine. Okay, hii ndio kama unaweza ukitaka kupumzika, marafiki zako wamekutembelea, wageni wako wakija, unaweza ukawapumzisha hapa.
Yani hapa ndio kile chumba special double. I say, yani hapa itabidi itumike nguvu ya ziada kunifanya mimi nitoke huku ndani, kwa sababu ni chumba kizuri sana, TV ile pale, alafu huduma ya Wi-Fi inapatikana yani hapa hapa. Alafu kitu kingine kizuri bwana, mimi napanda lift yani kwenye hii hoteli. Kwa ukiwa safi, AC nzuri kabisa, iko standard, yani sio ile ya kuleta kifua wala nini, yani iko standard. Yani ukifika hapa ndani kwa kweli utafurahi mwenyewe. Hakika utakubaliana na mimi kwamba Mungu ameamua kutuhudumia kupitia mtumishi wake aliyefungua hii hoteli. Tunaenda chumba kingine, kaka, twende nipeleke.
Okay, nashukuru.
Yezemo Chineke, mkono wako wenye nguvu, mkono wako waweza, watenda matendo makuu, hakuna linalokushinda, ambayo kwetu ni magumu, kwako wewe yawezekana. Wacha leo tukusifu.
Karibu. Karibu madam. Karibu Madam Ruti, hiki hapa ndio chumba single.
Ndugu yangu mpendwa katika Kristo, yani hiki ndo singo. Yani hapa ndo singo bwana, si nilale na viatu. Ngoja kwanza. Yani kwa mfano ndo umekuja tu yani hapa kupumzika. Yani sio lazima uwe mgeni. Yani inawezekana ukawa unaishi hapa hapa Dar es Salaam, alafu ukaamua tu kwamba ngoja niende Sandlands Hotel siku hiyo nikapumzike. Angalia jinsi mandhari ilivyokuwa na utulivu, jinsi palivyotulia. Yani unapumzika mahali hapa, una refresh kwanza, alafu pia unapata muda mzuri wa kumtafakari Mungu. Unapata muda mzuri pia unaweza ukasema na Mungu wako, maana kama nilivyosema mwanzo ni hoteli ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hakuna mauzauza hapa ndani, yani pametulia full upako. Chumba kama hiki kwa muda wa siku mbili tatu tu, alafu ukaamua kurudi nyumbani kwako, yani utarudi akili ikiwa mpya kabisa, yani kila kitu kinaanza kwenda sawa. Wakati mwingine tunachosha akili zetu, inabidi tuwe tunakuja sehemu kama hizi tunapumzika kama hivi, unaona, sio dhambi, unajua sio dhambi. Yani nimependa. Mimi naendelea kutembea ndugu mpendwa, naendelea kutembea. Yani hapa sijui kama nitatoka leo, maana mazingira yanavutia sana. Kaka, twende tuendelee na safari.
Takusifu milele. Mungu wetu mwenye nguvu, takusifu milele. Mtenda miujiza, takusifu milele. Ezemo.
Nimesikia kwamba kuna dabo ya kawaida na hii hapa tumeiona ni single, gharama ya chini, lakini chumba ni kizuri sana. Kwa hiyo sasa nimesikia kwamba kuna ile dabo nyingine ile, nataka niende nikaione hiyo.
Nashukuru.
Haya, sasa hiki ndo kile chumba cha dabo. Tumeona kule double special, lakini hii sasa ni dabo nyingine. Lakini uongozi umesema kwamba hizi bei za vyumba vyote kuna kuzungumza. Ndio maana nikasema yani wamekuja kihuduma zaidi. Yani kuna kuzungumza kwamba inawezekana ni 60,000 lakini mazungumzo yakawepo. Kama mnavyoona chumba ni kizuri jamani, vitanda vizuri, vimetandikwa vizuri, yani chumba ni kisafi, vitanda standard kabisa. Lakini ikumbukwe kwamba unapotaka kuondoka siku inayofuata, muda wa kuondoka ni saa 4, lakini kama unaona kwamba safari yako utaianza baada ya saa 4, basi bwana Sandlands wanakupa muda wa kusubiri. Hawatakwambia ondoka basi ukakae nje, hapana. Wanakupa muda wa kusubiri kwa gharama kidogo tu Kulingana na yale masaa ambayo utaendelea kukaa katika chumba chako. Badala ya kwenda kusubiria nje, basi wewe utaendelea kukaa katika chumba chako ukiongeza gharama kidogo tu. Karibuni sana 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 sana. Mimi nimefurahishwa na nimependezewa pia. Lakini pia kitu kikubwa kilichonifurahisha ni kwa sababu ni hoteli ya mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo ninajua kabisa nikifika hapa niko salama kimwili na niko salama kiroho. Sandlands Hotel bwana, usafi ndio mahala pake. Yaani unapokuwa mahali hapa, hapa ndo mahala ambapo usafi kwa ujumla unafanyika. Usafi kwa ajili ya nguo zako hasa wewe mteja, na usafi pia kwa ajili ya zile nguo ambazo unakuwa unazitumia wakati unapokuwa hapa, lakini pia usafi kwa ajili ya yale mashuka na mablanketi yale unayoyatumia. Nimependa sana hii kitu, yaani yale mashuka unayoyatumia yanafuliwa kila siku. Sio kama vile uende mahala ulale siku tatu siku nne shuka ile ile tu haijafuliwa. Hapa bwana, shuka yako inafuliwa kila siku na blanketi pamoja na uzito wake wote, lakini kila siku blanketi yako inafuliwa. Kwa hiyo unapokuwa mahali hapa usihofu kwa suala la usafi, yani nguo zako zitafuliwa vizuri, zitafuatwa chumbani, zitafuliwa vizuri, zitanyooshwa vizuri na utaletewa nguo zako. Hizi ndo mashine zenyewe kwa ajili ya kufulia, kwa ajili ya usafi kama unavyoziona, yani mashine nzuri kabisa za Samsung, mashine za kisasa kabisa. Hizi ziko hapa kwa ajili ya kufulia. Kwa hiyo nguo zako zinapofika mahali hapa zinafuliwa, yani sio kwamba zinafuliwa kwa mkono kwamba zilipuliwe hapa hazijatakata, zinafuliwa kwa mashine kabisa. Kwa hiyo unakuwa uko salama kabisa, kama nilivyosema mwanzo kwamba unapokuwa Sandlands Hotel basi ujue kabisa uko salama kimwili na uko salama kiroho na kiusafi pia unakuwa uko salama. Sandlands Hotel sio kwa ajili ya watu wa aina fulani tu, lakini Sandlands Hotel ni kwa ajili ya watu wote. Kaka, kuna dada na wapo wengine wengi tu wapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa safi. Yaani ukitoka hapa Sandlands Hotel unatoka ukiwa safi, umeshafanyiwa vizuri, umenyoshewa nguo zako, umefuliwa nguo zako na unatoka ukiwa safi kwa kweli. Yaani unajua ukiwa msafi unajiamini hata ukitembea. Kwa hiyo ukiwa hapa Sandlands Hotel mambo hayo yamezingatiwa kwa ajili yako wewe mteja utakayefika hapa Sandlands Hotel. Mteja hapa ni zaidi ya mfalme. Tulizungumzia swala la ulinzi kwamba unapokuwa hapa unakuwa uko salama. Swala zima la ulinzi limezingatiwa kwa kina, na hapa unaweza ukaona mfano halisi kabisa kwamba kitu kinachozungumzwa ni kitu ambacho ni halisi. Unaona hapa hii ndo mitambo yenyewe kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Hii ni system ya CCTV camera. Hapa ndipo ambapo kila kitu kinachofanyika katika hoteli hii kinaonekana. Kwa hiyo unapokuwa mahali hapa bwana, hakuna mtu anaweza kukufanyia kitu chochote kibaya na asionekane. Kwa hivi ulinzi umezingatiwa katika nyanja zote. Ndugu yangu hapa unaweza ukajiuliza, hii huyu Madam Ruti tena hapo kakaa wapi? Yaani hapa niko kwenye ofisi ya mkurugenzi mwenyewe kama unavyoona, unaweza ukafikiri labda niko katika ofisi fulani sijui ambazo labda kama nilivyosema zingine unajua huwa tunaziona kwenye TV. Mimi leo nimeiona live bwana, nimekuja kwenye ofisi ya mkurugenzi wa Sandlands Hotel na ndio niko hapa ofisini kwake kabisa, yani live kabisa. Hii ofisi unavyoiona iko hapa hapa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko katika standard, yani ni vitu ambavyo viko katika standard, vimepangiliwa vizuri, na vitu vingi sana hatukuweza kuvionyesha kwa sababu tusingeweza kuonyesha vitu vyote, lakini unapoona tu ofisi ya mkurugenzi ipo, basi unapata picha kwamba basi kuna ofisi nyingine. Yani unapoona ofisi ya mkurugenzi ipo kama hivi, basi unapata picha kwamba kuna ofisi nyingine zinafuata, kuna ofisi ya meneja, kuna chumba cha mikutano, kuna ofisi za wafanyakazi wengine, yani kuna sehemu mbalimbali. Kwa kweli hii hoteli nadhani itabidi nimuulize tena vizuri mkurugenzi kwamba Amechukua wapi hii ramani ambazo ziko katika nchi yetu hii ya Tanzania? Lakini kikubwa zaidi ni kwamba hoteli iko katika viwango vya juu kwa gharama za chini. Yaani hapo tu hoteli iko katika viwango vya juu sana, huduma zake za juu kabisa. Kwa kweli usiache kufika katika hoteli hii ya Sandlands Hoteli hapa hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kariakoo Gerezani, mtaa wa Lindi na Kongo. Hoteli iko mjini bwana, yaani hata ukipanda mwendo kasi unafika. Ukiteremka tu kituo cha mwisho cha Gerezani mwendo kasi, basi mara moja unakuwa umeshafika hotelini. Na utakapofika mahali hapa, ukiingia tu kwenye hii hoteli, yani utasahau kabisa jasho mahali hapa. Yani unaweza ukafikiri labda hoteli iko nje ya mji. Utakapoingia hapa utasahau kama hoteli iko katikati ya mji. Unaweza ukadhani labda hoteli iko pembeni kabisa ya mji, kwa jinsi ambavyo mandhari yake imetulia hapa ndani na kwa jinsi ambavyo kila kitu hapa ndani kimewekwa kwa mpangilio maalum, mpangilio mzuri, na kwa jinsi ambavyo utakutana na wahudumu wazuri wenye tabasamu nzuri, ambao kama nilivyosema mwanzo kwamba hapa mteja ni zaidi ya mfalme na ni zaidi ya malikia. Maana wanafanya kwa ajili ya kukuhudumia wewe mteja ufurahi, lakini zaidi sana wanataka wanapokuhudumia wewe wamfurahishe Mungu wao. Kwa hiyo unapofika hapa utafurahi na roho yako na hautatamani tena ushindwe kufika mahali hapa. Utatamani kila wakati uweze kufika Sandlands Hotel. Jana imepita mame, leo ni siku mpya, tengeneza njia zako ili Yesu atende. Naitwa Madam Ruti Mwamfupe, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo nimetembelea katika hoteli nzuri sana ya Sandland. Hoteli hii inapatikana ni hapa hapa jijini Dar es Salaam, inapatikana mtaa wa Lindi na Kongo. Ni hoteli nzuri sana, ni hoteli mpya, imefunguliwa muda sio mrefu, lakini ina mambo mengi mazuri. Yaani ukifika hapa Sandland Hotel unaweza kupata chakula kizuri, unaweza kupata huduma ya kulala, malazi yaliyo safi na salama. Nimefika hapa nikakuta kuna vyumba vya aina, kwa kweli kuna vyumba vya aina tofauti ambavyo yani kila mtu akifika mahali hapa ataweza kumudu hasa zile gharama za mahali hapa. Kuna vyumba ambavyo ni single, lakini pia unaweza ukazungumza nao. Lakini pia kuna vyumba double viko vya aina mbili. Yani hicho kitu kimenifurahisha sana. Yani kuna vyumba vya double vya aina mbili. Hiyo double ina vitanda vizuri viwili, na ndani unakuta kuna AC, kuna feni, kuna TV, kuna friji, yani kuna vitu vyote vile vizuri ambavyo mtu angetamani kuvipata anapoingia chumbani. La pia kuna, kwa kweli mpaka nikasema nyie mnafanya biashara lakini mnafanya huduma kwa kweli. Ni vyumba vile ambavyo kwa kweli sisi ambao tumezoea kutembea tembea sana, yani unakuta unalipa dola 150, unaona tukitembelea kwenye nchi za watu, hoteli iko standard yani. Ni vyumba ambavyo tunapokwenda kulala kwenye hoteli za watu, nchi za watu, unalipa dola 200, dola 150, umelipa chini sana dola 100. Lakini hapa na utaweza kulala kwenye hicho chumba ambacho pia kina vitanda viwili, kina sofa seti huko ndani, kuna friji huko ndani, kuna televisheni, kuna kila kitu, kuna bafu, kuna choo, yani kuna kila kitu kwa kweli. Na pia kitu kikubwa ambacho kimenifurahisha sana, unapata ile huduma ya Wi-Fi bure kabisa unapokuwa chumbani. Kwa kweli nimeshindwa kuelewa, yani naona kama huduma ni kubwa sana kuliko gharama. Lakini naona kwa sababu labda ni hoteli ya mtumishi wa Mungu, hivyo ameamua kufanya biashara, lakini huku akiwa amelenga kuwahudumia watu. Lakini kuna kitu kingine kizuri sana kilichonifurahisha nilipofika hapa Sandland Hotel. Unapokuwa umefika hapa kwenye hii hoteli ya Sandland, yani ukichukua chumba hapa, ukilala, kwamba siku inayofuata ndo unatakiwa uondoke, muda wa kuondoka ni saa 4 asubuhi. Lakini kitu fulani kimenifurahisha sana, yani ni kitu cha kuvutia sana, kwamba labda Kwa mfano wewe ndege yako inaondoka saa 10, au wewe safari yako ya aina yoyote, iwe ni kwa basi, kwa gari au safari yoyote, wewe unapanga kuianza labda saa 7 na chumbani unatakiwa ucheki out saa 4. Sasa hawa bwana, kitu ambacho wanakupa, sikiliza, yani wanakuruhusu uendelee kukaa chumbani, utaongeza gharama kidogo tu kwa makubaliano maalum kulingana na ule muda ambao utauongeza kukaa, ili mradi hauzidishi tena kuchukua siku nyingine mpya. Hicho ni kitu kizuri sana, nimekipenda. Na nilipokaa na uongozi kujaribu kuwauliza mawili matatu, nikaambiwa kwamba watu wengi wanaofika katika hoteli hii asilimia kubwa ni wageni wanaotoka nchi za nje, ndio wageni wao wengi ambao wanawapokea sana kwenye hoteli hii. Na mimi sina shaka juu ya hilo, kwa sababu kwa huduma ambayo nimeiona mahali hapa ni wazi kabisa watu wanaotoka nje ya nchi, wageni, lazima watapenda, yani lazima watakuja hapa. Lakini bwana kulala hotelini sio dhambi. Yani hata wewe unaweza ukaamua tu siku yake, kama umeoa una mke wako au umeolewa una mume wako, basi siku yake mnaweza mkaamua, mnasema ngoja leo tuende Sunland pale hoteli tukapumzike. Basi mkifika hapa mnapokelewa vizuri, mtapumzika, mtapata muda wa kutafakari vizuri. Kubadilisha mazingira ni kitu kizuri sana. Lakini pia kwa watumishi wa Mungu, wanaomtumikia Mungu katika maeneo mbalimbali, waimbaji wa nyimbo za Injili, wachungaji, maaskofu, mitume, manabii. Yani hapa ni mahala pazuri sana kwa ajili ya kuja kupata chakula na lakini pia kwa ajili ya kuja kulala, badala ya kwenda kulala kwenye hoteli nyingine ambazo yani kwa kweli kinyume na mpango wa Mungu na nini, hoteli ambazo badala ya kwenda kulala kwenye hoteli nyingine ambazo unakuta zina vilevi, unafika hapo umelipa pesa yako vizuri, unakutana na watu wamelewa, mara wanakupushi, wanakusukuma, wanafanya hivi. Lakini mahali hapa bwana, kitu kingine kizuri nilichokipenda katika hoteli hii ya Sunland ni kwamba hapa hakuna vilevi, yani hawaruhusu vilevi wala haviuzwi, haviko mahali hapa. Kwa hiyo ukifika hapa unakuwa salama zaidi, kwa sababu huwezi kukutana na mtu kalewa akakusemesha maneno machafu akakuondolea upako wako. Ukifika hapa uko salama na ni mahala pazuri, pana utulivu wa hali ya juu. Karibuni sana Sunland Hoteli hapa hapa Dar es Salaam, mtaa wa Lindi na Kongo, na Mungu awabariki sana. Na kwa suala la usalama sasa, suala la usalama, yani hapo ndio mahala penyewe ambapo yani wamehakikisha kwamba nguvu kubwa inatumika ili unapofika hapa wewe mwenyewe uwe salama na mizigo yako pia iwe salama. Yani wamefunga kamera, yani ile CCTV system ile wameifunga, kamera zipo kila mahala ambapo zinaangalia usalama na kila kitu kinachoendelea. Kwa hiyo ukifika hapa kwa habari ya usalama usiwe na wasiwasi kabisa. Unakuwa salama wewe na familia yako. Kama ni mfanyabiashara basi na mizigo yako inakuwa salama na pesa zako pia zinakuwa salama. Kwa hiyo huna haja ya kuwa na wasiwasi juu ya usalama. Ni hapa hapa Sunland Hoteli, maeneo ya Kariakoo Gerezani, mtaa wa Kongo na Lindi. Hata mimi Madam Ruti Mwamfupe nikiwa kama mwimbaji wa nyimbo za Injili, ambapo nimeimba, nina albamu mbili na ya tatu ninaiandaa. Ya kwanza inaitwa Jana Imepita, ambayo ni ya kwanza, iko kwa mfumo wa audio na video. Ya pili inaitwa Kesho Yako Inakuja, na video yake iko tayari madukani, video mpya kabisa iko tayari madukani. Na albamu ya tatu pia iko inaandaliwa, muda sio mrefu itakuwa sokoni. Mimi pia nimependa kuja mahali hapa, yani nilikuja siku ya kwanza nikapapenda, kwa hiyo nimetamani kuwa nakuja mara kwa mara katika hoteli hii ya Sunland. Jamani, kwa wenzangu ambao wapendwa tunaoenda mbinguni, kujipa raha sio dhambi. Kwa wakati mwingine unaweza ukaamua ukapita hapa Sunland Hoteli ukapata chakula kizuri, ukaamua kupumzika, unapata muda mzuri wa kumtafakari Mungu na unapokea maono mapya. Unajua, ukiwa katika utulivu, ukiwa katika eneo tulivu kama hili la Sunland Hoteli, unapata maono mapya.